Sana. Mungu awabariki sana. Yes, basi kwa muda huu sasa tutakuwa na mambo manne. Sema mambo manne. Mambo mangapi? Manne. Jambo la kwanza litakuwa ni ngonjera. Sema ngonjera. Makofi sasa. CGM! CGM! Ehe. Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana. Tutakuwa na mambo manne. Jambo la kwanza, mwambie jirani yako tutakuwa na ngonjera. Yes. Jambo la pili itakuwa ni taarifa ya habari. Mpo tayari? Mpo tayari? Amen. Jambo la tatu itakuwa ni kusoma risala. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, itakuwa ni kusoma risala, na jambo la mwisho itakuwa ni kwaya pamoja na kutegemeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa tumeshafanyaje? Tumemaliza. La tano, msosi. Lakini kidogo mchungaji hili ulituchanganya sana. Yaani ulikuwa umeshatangaza maombi, kwa hiyo tukawa tunasema hii bajeti sasa, Mungu ni mwema, imepita. Lakini sasa nilipokuja kuona ile message nikamwambia viongozi wangu, sasa hapa jamani natakiwa watu wale. Kwa hiyo lakini tumejitahidi kadri Mungu alivyotuwezesha, mtakula. Amina. Amen. Na soda mtakunywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, kwa hiyo hamna kuondoka mtu. Amina. Amen. Basi bila kupoteza muda, naomba sasa nimwite MC wetu tuliyemwandaa kwa ajili ya shughuli. MC, karibu sana. Makofi kwa MC. Yeah. Yes, anaitwa MC Bariki. Yes, kaka yetu huyu mwana CGM. Yes. Jamani, ukitaka namba za simu za MC wa gharama ya chini ni huyu hapa. Kama unafunga harusi yako una 20,000. Amen. Karibu sana MC wa bei ya chini. Amen.
Sisi ndio wale tunawawezesha watu waweze kufanyikiwa mambo yao bila hiana. Haleluya. Bila hiana. Kwa nini ushitaki kwa Mungu umeshindwa kuoa na sisi tupo? Eti, mambo rahisi kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Basi huu ni muda wetu mzuri kabisa. Tunakwenda kuanza mambo yetu ya shangwe na furaha, nderemo, mambo ya kufanya watu watabasamu. Nimeshukuru. Umesema kuna msosi? Tumbo limekata. Maana alikuwa na ngurumo ngurumo. Aliposikia msosi, tumbo limetulia. Mambo najua mambo ni mazuri. Haleluya. Basi wakati huu, wakati nasubiri mambo yakae vizuri na ratiba zikae sawa sawa, hebu tupige pambio kidogo. Haleluya. Tuchangamshe kwanza miili yetu, simame, tuimbe kidogo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Tuimbe kidogo kama dakika mbili hivi, tuchangamshe miili yetu na fahamu zetu, maana tulikuwa tumekaa tumetulia tunasikiliza neno. Pokea sifa utukufu, maana unastahili. Pokea sifa utukufu, maana unastahili Bwana. Oh maana, oh maana, wewe Bwana, wewe Bwana. Oh, pokea sifa utukufu, maana unastahili wewe. Oh, pokea sifa utukufu, maana unastahili Bwana. Utukufu maana, oh maana, wewe Bwana, unastahili Bwana. Pewa sifa zangu wewe, unastahili Bwana. Utukufu wewe Yawe, stahili. Haleluya. Nafikiri hapa tayari tushachangamsha kidogo akili zetu, mambo yanaenda sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kwa muda kama huu, basi ni wakati mzuri kabisa. Tuna ratiba kwa ajili ya kuanza tukio letu rasmi. Basi wakati mambo yanaendelea, wakati huu wale najua wale watu Ambao ni kwa ajili ya Ngonjera. Najua wako tayari, wako tayari kabisa. Basi tupate kuwakaribisha, tuwapate kuwakaribisha watu wa Ngonjera, maana mambo ni mazuri wakati huu. Haleluya! Haleluya. Sijui wanaingia na wimbo gani, sijui wanaimba wale washairi tuwaingia msikie, au wanaingia na tutoka mbali baharini, upepo unatupeperusha. Haleluya. Karibuni, karibuni, karibuni kwa ajili ya Ngonjera, karibuni. Na kuna wimbo